Remember that the gentleman who brought those things here to studio drank the water in which he dissolved them afterwards. Now moving on, and this time to the coast, there are indeed cases where, well, merchants have been able to make a difference in their local economies by going across the oceans to places like China to, well, pick up goods and bring them for sale in their localities. This used to be the preserve of big cities like Nairobi, but as well, our colleague from Kwale County, Tobias Chanji, now tells us this is now happening even in places as far as Diani. Take a look.
The advent of globalization has meant improved mass production and greater mass customization for many goods. With a lowering of the cost of transportation and the growth of China as the world's factory and supermarket, enterprising business people are now bringing these benefits to customers all over the world and indeed all over Kenya. This is the situation in Kwale. James Njomo is the owner of Dubai Digital Center. He started this business more than 6 months ago, and as he says, it is flourishing. He is among the few small-scale traders who travel to China regularly to buy stock, mainly electronics and house accessories.
Kuna bidhaa tofauti tofauti kama vile televisheni, kuna saa za ukuta, kuna meza na kuna vyombo zingine, kuna mpaka zile taa zinawaka, stima zikipotea bado zinaona.
In this shop, he has stocked all this equipment that he says are more affordable here when compared to Nairobi or Mombasa. For now, he wants to work with other traders so as to make the goods even more accessible to customers.
Kwa mfano sasa runinga ile tuko naye hapa, ile ya chini kabisa ni 32 inch na ni Samsung original. Hiyo TV ukienda kwa maduka hapa inatoka karibu 28,000. Mimi hapa naiuza 22,000, 32 inch. Hivyo hivi karibuni tunataka kujiunga kama sisi wanabiashara, tukae pamoja tuangalie ni vipi tutasaidiana, twende Dubai ama China tulete vitu hapa, badala kwenda Nairobi kwenda Mombasa, vitu zetu ziwe kutoka hapa hapa Diani.
Njomo tells us of how long it takes to travel to China and back.
Tuseme kutoka hapa Diani unaenda unachukua ndege pale Moi International Airport, unaenda mpaka Nairobi, una connect kwenda Guangzhou, from Guangzhou unaenda pale panaitwa U. U ni katika, tuseme ni kaunti moja katika China ambapo hizo vyombo zinatoka huko. Nauli ya kutoka hapa tuseme mpaka U ni kama shilingi 80,000. Ukiongeza matumizi yako na ile kitu inaitwa visa, kuna gharimu karibu 150,000 hivi. Sasa ile 150,000 kwa mfano uende ununue vitu za 500,000 uje uuze na ukirie pale port, utabakia na pesa ama utabakia na profit ambayo itakuwa ni reasonable, na hiyo bei ya kuuza hizo vitu pia itakuwa ni reasonable.
Although many people allege that electronics from China are mostly not long-lasting, Njomo begs to differ, saying it is a matter of knowing what one wants.
Watu wanasema vitu vya China ni vitu fake, vitu vya China vikija vinakufa. Sio hivyo, mimi mwenyewe nilienda nikajionea na macho yangu. Vitu.